Now, a 15-year-old girl who was trapped underground as a gold mine collapsed in Narowo village, Alale location, Pokot North Sub-County in West Pokot County, is still missing. The victim, identified as Nakiru Ngolenyang, was unable to escape during the unfortunate incident that occurred on Wednesday, January 17, 2024. Now, speaking to the press Sunday evening, Alale Police Station OCS Geoffrey Ndiwa, who was at the scene leading the rescue exercise, said a team from the county disaster team visited the scene to try and locate the missing girl, but the girl could not be found. West Pokot Special Programs Humanitarian Coordination and Disaster Management CEO, that is David Chopoliona, said that the department will camp at the scene until they make headway.
Jambo ambalo tunashughulikia kwa sasa ni kutafuta mwili ili tutoe mwili na tuzike kwa njia ambayo ni ya heshima, kwa sababu hata wazazi hao watoto, mtoto wanatarajia sana waone huu mtoto ili wapate kuzika yeye kwa hali ambayo ni nadhifu.
Naomba wenyeji wa hapa wajihadhari sana kwa kuchimba karibu na laga, kwa sababu anytime hii mvua ikinyesha maji inaanzia huko juu ikiteremka. So ningewaomba sana kama iko njia ingine wanaweza fanya, inaweza wasaidia kuliko hii. Hata watoto wadogo wanaingia ndani, wasichana wadogo, vijana wadogo wanaingia ndani ya hiyo shimo.
Hii laga hata kesho asubuhi mungekuwa hapa, mfuate tu mpaka juu mpaka chini mpaka Alale penye mnatoka. Nadhani mlipata watu ndani ya hapo maji wakitafuta kitu ya kukula. Kwa hivyo hii yote ni sababu ya njaa.